العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله مالك الملك وملك الملوك، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، بعث لشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. سيدي يا رسول الله، أشهد بأنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة ومحوت الظلمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين، فجزاك ربك خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, leo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala,
Hotuba yetu itakuwa na mambo mawili tutakayoweza kukumbushana katika siku ya leo. Jambo la kwanza, bima annana fi hadhihi al-ayyam al-mubaraka, kwa kuwa sisi leo tumo ndani ya siku zenye kheri, a'dhamu ayami dunya, ni siku tukufu sana katika ulimwengu kuliko siku zozote zile. Imetupasia sisi tulizungumzie kidogo suala la kuwa katika siku hizi kwa ajili ya kutanabaisha, kukuambia wewe na mimi tuko wapi na tuko katika mazingira gani, na kwa ajili hiyo basi tusighafilike na wakati ambao tuko nao. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalin ashr. Allah katika sura hii ameanza kwa kuapa. Unapoona pahala kuna qasam, fa'lam anna Allah la yuqsimu illa bi'adhaim al-umur li'annahu 'azim. Ukiona Allah anaapa, basi tambua hapo kuna mambo makubwa. Na sisi Mwenyezi Mungu akituambia jambo hatuna haja ya kuapiwa, wala hatutaki wala hatumuombi atuapie, kwa sababu sisi tumezoea katika mazingira yetu ya kawaida, mtu ili upate kumwamini zaidi na uwe na imani naye, anapoapa kama kweli wewe ni Muislamu, basi hutotaka tena hoja nyingine yoyote. Na Muislamu mwenye kuapa, kama ni Muislamu wa kweli, anahakikisha kwamba anachokiapia ni ukweli. Fa idha halafta fasduqillah, faman halafa falyasduq, yule atakayeapa na afanye ukweli katika kiapo chake, na yule atakayeapiwa naye falyarda, aridhike kwamba ndugu yangu huyu kiapo chake alichokiapa ni cha kweli kabisa. Lakini Allah kuapa kwake sisi tunapata masomo gani?
Tunapata somo kwamba jambo analoliapia ni kubwa. Walfajri, na apa na wakati wa alfajiri, ambao wakati huu zile rakaa mbili za sunna tu Mtume alizizungumza akasema, rakaatani qabla alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rakaatani, rakaa za sunna kabla salati alfarida, zile rakaa mbili za sunna kabla ya rakaa mbili za faradhi, basi zile ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia, zile rakaa mbili za sunna. Sasa ikiwa rakaa mbili za sunna ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake, sijui za faradhi habari zake zitakuwaje? Allah anaiapia alfajiri hiyo, walfajri. Kitu cha pili, walayalin ashr, na nazia pia siku 10 au masiku 10 au mausiku 10. Anaapia na siku 10 ya. Ni siku 10 gani zinazoapiwa? Ulama tafsiri wakiwemo wanafunzi wa Mtume, masahaba akina Abdullah ibn Abbas na wengine wanafunzi wao waliokuja akina Mujahid na Qatada na wengineo, wanasema layali al-ashri hapa ni asharatu ayyam fi shahri Dhulhijja, asharati al-ula za mwanzo katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Huu mwezi ambao sisi tupo leo, mbali na kwamba ni katika ile ashhurul hurum ambayo maagizo ya Allah sema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkadhulumu ndani ya miezi hiyo, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Rajab, msidhulumu nafsi zenu. Mbali na kwamba ni miezi mitukufu, lakini siku 10 zake za mwanzo, katika hadithi sahihi Bwana Mtume anasema ma min ayamin al-amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashar. Hakuna katika masiku, hakuna katika wakati wowote ambao utakuwa ndani yake kufanya matendo mema ni bora kuliko masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja. Mtume aliwaambia hivyo masahaba zake na aliwaambia hivyo umma ambao ni sisi, kwamba ukitaka kujua siku ambazo sisi leo tumezianza au tumo ndani yake kutokea jana na juzi, fahamu kwamba hadithi ya Mtume inasema siku hizo kama unaziona ni za kawaida, basi badilisha msimamo haraka haraka hapo ulipo. Hizi sio siku za kawaida. Matendo mema ndani yake hakuna wakati Allah atayapenda kama wakati huu. Matendo mema unaweza ukaniuliza ni nini? Yoyote unayoyajua wewe katika mema, basi jibidiishe kuyafanya katika kipindi hiki. Yaani kuna watu wengine huakhirisha pia kufanya mambo yao, wakasema nitayafanya mambo yangu haya mazuri katika mwezi huu wa Dhulhijja, siku 10 zake za mwanzo, ili apate ile ayyam al-a'malu saliha fihinna khairun wa ahabbu ila Allah, angalau apate hiyo. Ikiwa wewe hujaingia katika kutafakari kuzipata kheri hizo kwa kutenda mambo mema, sasa hivi tunakukumbusha kwamba bado hujachelewa, kwa sababu ndio kwanza hatujafika mbali katika masiku 10 haya. Anza sasa hivi kufungua spidi zako zile za kutembea katika kufanya kheri. Kama ni kufunga, funga katika siku hizi mpaka siku ya 9 ile ambayo ni qimma, siku ya Arafa. Ikiwa utaanza kusoma Qur'ani kwa wingi, ikiwa utaanza kufanya dhikri na auradi mbalimbali kwa wingi, ikiwa utaanza kufungua mlango wako wa sadaka kwa wingi, hizi zote ni kheri, zifanye kwa wingi katika mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja. Na mimi labda nisisitize tu katika kheri hizi zote, wengi huwa tunafanya kusoma Qur'ani, alhamdulillah, masha Allah, kufanya kheri za kufanya uradi, alhamdulillah, masha Allah. Angalia vile vile katika kheri za kufunga, alhamdulillah, sasa hivi nyumba zote watu wanafunga wengi wao. Lakini mimi nataka nisisitize moja katika mambo makubwa ya kufanya katika mwezi huu, nalo ni jambo la kutasaddaq, kutoa sadaka kwa wingi.
Nasema hivyo kwa sababu miezi minne ambayo tumekuwa nayo nyuma ni miezi minne mizito ya hali ya maradhi ya korona, ambayo bado mpaka sasa hivi katika sehemu kubwa ya dunia ni mzigo mkubwa kwa watu. Hali hii imefanya kila kitu kiwe kizito na kigumu, kiasi kwamba mtu unapochomoka asubuhi kwenda kutafuta, basi inakuwa nzito sana kukipata kama ilivyokuwa kabla ya masiku haya hayajaingia. Kampuni zipo zilipofilisika, watu wapo walioondoshwa katika kazi zao, hali zipo zilizodorora na kuparalyze za kibiashara, kiasi kwamba sasa hivi akitoka mtu kwa ukarimu wake asizione dhiki zote hizi, bado akawa anaweza akamsaidia mtu kwa sadaka. Huyo ndio katika wale hero ambao tunawazungumza wanaojifananisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ukarimu. Sifa ya ukarimu ni sifa ya mtume wetu Muhammad, na alikuwa akitoa na kuonyesha ukarimu wake katika hali zote, katika hali zote, katika hali ya wepesi, katika hali ya dhiki, ambayo somo hili halijasomeshwa vizuri katika jamii yetu. Sisi huona kwamba ukishaona umejaa kiasi kikubwa, mapesa yanakuning'inia mpaka yenyewe yanadondoka, pale ndio unatakiwa utafute watu wa kuwapa sadaka. Hali ikiwa ngumu kidogo, unaambia hapana, be careful, miaka miwili ijayo itakuwa ya tabu sana, usijitie mtu wa kutoatoa, utafilisika. Ashaitanu yaidukumul faqr. Tambua kwamba huyo ni shetani, uadui wake mkubwa kukuambia usije ukaanza kufanya mambo ya kutoatoa ulicho nacho, hali za mbele ni mbaya. La, msikilize mtume wako anasema nini wewe bakhili. Anasema afdalu sadaqa an tatasaddaqa wa anta sahihun shahihun ta'mulu alghina wa takhsha alfaqr. Mtume huyo anasema sadaka bora ni ile ambayo utaitoa wewe Muislamu, wa anta sahihun, ile hali wewe mwenyewe ni mzima wa afya. Mtume kasema mzima wa afya kwa sababu anajua maradhi ni moja katika mambo yanayomlainisha mtu. Ukienda na shida zake, kama anaumwa, huenda akasema huenda nikimsaidia huyu nami nikapona maradhi yangu. Ndio maana unaona mtu akiwa maradhi na nini anakuwa kidogo, hata kama alikuwa na kiburi, alikuwa na jabaruti, alikuwa anarudi kidogo, kwa sababu anaona hey, nisije nikafa. Lakini Mtume anasema ukiwa wewe una siha na afya, pale ndo wakati wa kutoa, kwa sababu mwenye siha na afya ile ubinadamu uone kwamba ndo umekamilika pale, hata haihadithii nafsi yake kuhusu kufa. Akitaja habari ya kufa, akijitizama alivyokuwa healthy, anasema mimi kufa nafikiri 2053 huko hapo ndo ana miaka 70, anajipa miaka kwa sababu anajiona yuko strong, anaruka, anakwenda, ni mzima. Ile kujiona kunatokea wakati una afya njema na siha njema. Yastabid akhbar almaut, habari za kifo hapa hamna, mimi nitaishi mpaka miaka kadhaa. Naweza hata akasema hivyo, liannahu sahihun, ni mtu mwenye siha na afya. Hapa Mtume ndipo anaposema afdalu sadaqati an tatasaddaqa wa anta sahih, ni utoe ukiwa mwenyewe una afya, sio afya tu, shahih. Kuna sahih na shahih. Shahih maana yake bakhili, yani unaona uzito, unaona ugumu, unaona tabu. Kipindi hiki jamani kigumu hiki, nyinyi mnaona tu mambo yalivyokuwa, angalieni uzito upo. Afdalu sadaqa an tatasaddaqa wa anta sahihun shahih, ndio unaumia sasa. Natoa hizi lakini nafsi inaniambia mbona unatoa, ndio unaumia. Ndio maana ya kutoka asemaje, laula almashaqqatu lasada an-nasu kulluhum aljudu yufqiru waliqdamu qattalu. Abu Tamami huyo anasema kama sio shida, kama sio tabu, Watu wote wangekuwa watukufu, watu wote wangekuwa wema, watu wote wangekuwa wazuri, watu wote wangesifika kwa sifa nzuri kama sio shida. Lakini mpaka upate shida ndo ufikie ngazi ya kusifika, uitwe mkarimu, mpaka uwe unafanya kazi ya kupigana na nafsi, uitwe shujaa, uwe safu ya mbele katika maarik. Faljudu yuthqiru, utoaji sana unakupunguzia. Waliqdamu qatalu, na ushujaa ni hatari ya kifo. Lakini huwezi kufikia katika ngazi hizo mbili mpaka upate shida. Wewe unafikiria tukisema mtu fulani ni karimu, mtu fulani ni jawad, unadhani juda na karam hivi hivi tu? Amepigana na nafsi yake, amepigana na ubakhili wake, amepigana na mazingira mazito yake, akayashinda. Kwa sababu Mtume anasema wa anta sahihun shahihun. Kisha anasemaje? Ta'mulu alghina, pale wakati unapotarajia hasa ndo wakati wa kutoa. Sababu ukitarajia kutajirika huwa kuna ubakhili, unafuga unafuga unafuga, kila siku unakwenda benki unachangulia tu akaunti bila hata kuchomoa, sema leo ngapi zimeingia ngapi, kila siku. Alladhi jamaa malan wa addadahu yahsabu anna malahu akhlada. Ile kuzihesabu tu zile hela, basi kuna raha yake. Vidole vile kwa kuhesabu zile noti, mara nyingine inashinda kompyuta. Unaona ile furaha yake ya kuhesabu hela zile. Pale wakati wa kutarajia ziada ndio wakati wa kutoa. Ta'mulu lghina wa takhsha alfaqra, na pale wakati unapochelea kufukarika ndio wakati wa kutoa sadaka. Wakati huo ndio kama huu tuliokuwa nao. Na kuombeni sana muwe wakarimu kwa ndugu zenu ambao Mwenyezi Mungu hakuwajalia nasiba katika maisha. Muwe wakarimu kwa wale ambao wamekosa. Sifa ya karam ni sifa ya mtume wetu Muhammad. Katika hadith sahih anasema kana rasulullahi ajwada nnas wa kana ajwadu ma yakunu fi shahri Ramadan. Mtume alikuwa mkarimu wa watu wote, mkarimu bila ya kutarajia. Unaweza ukaona umetajirika kupitia kwake, kwa ukarimu wake. Kuna siku bedui alikuja kwa mtume akamwambia Muhammad, hawa mbuzi wote ninawaona, kaona mbuzi wamejaa kwenye jangwa, wote hawa mbuzi ni wako Muhammad? Bedui anamuuliza mtume, mtume akamwambia naam. Katika maarik min almaarik, ghanima za Waislamu zimekuja na ngawira. Akamwambia ndio. Mtume akamuuliza bedui, atujibuk, wamekupendeza, unawataka wewe? The simple like that, unawataka wewe? Bedui anasema ndio. Anasema ni wako, chukua. Bedui akachunga chunga mbuzi akaondoka, kenda zake mtaani kwao kwa furaha yake. Anasema jamani, njoni, nendeni kwa Muhammad, inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha alfaqra. Muhammad bwana anagawa, anatoa, anatasaddaq, haogopi kufukarika. Ile ikawa ni sababu moja ya wale wenzake kusilimu na kuingia katika Uislamu kwa kupitia karam na jud ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo ndivyo alivyokuwa, alikuwa hamrudishi mtu sallallahu alayhi wasallam. Hii ni sifa yake na sifa ya wema waliotangulia, mpaka ikapigiwa mfano katika wale wema waliotangulia akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema wakati unapomwendea kwa shida zako, tarahu idha ma jitahu mutahallilan kaannaka tu'tihi alladhi anta sailuhu. Sikilize hayo maneno makubwa ya hekima. Wanachuoni wa adab wanasema msemaji wa maneno haya alikuwa ni bwana mmoja akiitwa Zuhair ibn Abi Sulma, na talabatul ilm hasa wanaonisikiliza sasa hivi katika masomo ya adab kuna madiwani ya shuara ambayo yanautengeza ulimi wako na kupata ufahamu wa lugha ya Kiarabu, lugha fasaha ya Qur'ani, lugha ya Mtume. Miongoni mwa hao ni watu wa muallaqat, akiwemo Zuhair ibn Abi Sulma. Zuhair ibn Abi Sulma, for your information, ndio baba wa Ka'b ibn Zuhair. Ka'b ibn Zuhair kasida yake maarufu Banat Suadu faqalbi alyawma matbul, kasida ile iliyomsifu Mtume, beti zile zikamfanya Mtume akatoa kitambara chake akampa, akamtunza Ka'b mwana wa Zuhairi huyu ambaye nasema maneno yake ya hekima aliyowahi kuyasema, na wapo waliosema ni maneno ya Abu Tammam.
Ala kulli hal, maneno mazuri ya kuwasifu watu wenye busara na judi na karam. Anasema tarahu idha ma jitahu mutahallilan kaannaka tu'tihi alladhi anta sailuhu, utamuona wakati unapomwendea kwa shida zake, unapomwendea kwa shida zako, huyo mkarimu huwaje? Sema mutahallilan, uso wake unamemetuka, uso wake unabashasha. Sio mwenye kwenda kuomba, hapana, mwenye kwenda kuombwa. Anapokuona umemu approach, tarahu mutahallilan, unamuona uso wake umekunjuka. Kaannaka tu'tihi alladhi anta sailuhu, utadhani wewe muombaji ndio unakwenda kumpa. Anayeombwa anafurahi kiasi hicho, utadhani ndo anaenda kupewa. Hakumalizia hapo, hakumalizia hapo, anasema huwa albahr min ayi aljawanibi ataitahu falujjatuhu almarufu waljudu sahiluhu. Huyo mkarimu ni sawasawa na bahari. Bahari unavyoiendea ukataka ya kwake, kila upande utaipata, kila hali itakukabili, itakutahirisha bahari, itakunenepesha kwa kula vilivyomo ndani yake bahari, itakukogesha. Huwa albahr. Hii ni ilaka ya tashbih, anamshabihisha mkarimu na bahari. Huwa albahr min ayi aljawanibi ataitahu, kwa pande zake zote utakazokwenda. Falujjatuhu almaruf, mawimbi yake bahari hiyo ni ule wema na ukarimu. Waljudu sahiluhu, na utoaji wake ndio ufuo wake bahari hiyo. Taawada basta alkaf, amezoea kukunjua kiganja huyo. Hata lau imefika hadi mpaka lau arada thanaha liqabdin lam tujibhu awamilu, kazoea kukunjua kiganja mwenzenu huyo, hata angetaka mara nyingine kukunja kiganja chake vidole vyake vitakataa. Yani alivyokuwa mtoaji, mpaka ikifika siku kwamba hebu leo kidogo ni break, nikunje mkono, vile vidole kwa kuzoea kutoa vinamkaidi mtoaji, vinamwambia la, hatukuzoea hivyo, anatoa tu. Taawada basta alkaf hatta law arada inqibada au arada thanaha liqabdin lam tujibhu awamiluhu. Mwisho anahusia, kuhusia watu kwa mkarimu wanayemwendea, anawaambia lau lam yakun fi kaffihi ghairu ruhihi lajada biha falyattaqi llaha sailuhu. Huyo bwana huyo kama asingekuwa na chochote katika kiganja chake isipokuwa roho yake, basi yuko tayari kuitoa. Muogope Mungu wewe mwenye kwenda kumuomba. Ukimwona mazingira yake hana kitu, amebaki na roho yake tu, usende kumuomba, yasije akakupa mpaka roho yake. Wakarimu hawa walikuwepo na bado wapo katika jamii zetu, kama wapo. Lakini niambie kweli, picha hii unaweza ukaifanyia tatbiki katika visiwa vyetu, katika unapomwendea mtu wewe muombaji, kwamba alhamdulillah, ikaja mwenye kuniomba. Imeshafika wakati huo. Umewahi kumwona mtu unakwenda kumwomba, alafu uso wake umememetuka na tabasamu, anacheka, anafurahi, anakutania? Au umekwenda kugonga pale, akamwambia namjua huyo, ukaja kupiga virungu, mwambie sipo, namjua huyu. Wakimwona kule unapinda huku, namjua huyu. Au hata kama humjui, mgeni, bwana, sisi tushawazoea hawa watu. Kuna watu wanasema ukiingia katika mantika fulani, anza kukunja sura, anza na kufanya fikicha macho yawe rangi nyekundu, ili watu wakuogope, wasikuambie kitu. Hadithi ya Mtume inasemaje? Almu'min ya'laf wa yu'laf wala khaira fi man la ya'laf wala yulaf wa khairu nnasi anfa'uhum linnas. Rawahu Ahmad. Anasema Muislamu alifun wa ma'luf, yalaf wa yulaf. Nini maana yalaf wa yulaf? Labda niseme kwa Kiingereza ipate kufahamika zaidi maana ya ulfa. Nasema mu'min ni sociable. Sociable ni mtu jitimai, mwanajamii.
Ukionana naye na tabasamu kiasi kwamba huna we uoga, mara nyingine hata wa kumtukana unamtukana kwa sababu unamuona na tabasamu kila wakati. Huna tabu ya kumuuliza swali, huna tabu ya kumuuliza unalotaka kuuliza. Sociable, ni mtu mnyumburufu, ni mtu ambaye ni mwanajamii, ni mtu wa watu. Hii tabia ilikuwa nayo Mtume. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Ni mtu wa jamii, sema alifun wa maaluf, almu'min ya'laf wa yulaf. Yeye kwa jamii yuko hivyo na jamii kwake yeye wako hivyo. Wala khaira fi man la yalaf wala yulaf, na hakuna khairi kwa mtu ambaye hana tabia hizo za utu wa ukijamii na furaha kwa watu na ucheshi na mnyumburufu, ile hali yake kwa watu kama si hiyo, hakuna kheri kwa mtu huyo. Na mtu bora zaidi ni yule mwenye kuwafaa watu kwa chochote alichopewa na Mwenyezi Mungu, kana yeye anawafaa watu wengine, huyo ndo mtu bora. Huyo alikuwa Mtume na masahaba zake, na sisi ambao tupo katika mafunzo yake, inapaswa tujifunze hususan katika siku 10 hizi bora. Tazama katika ushujaa, tazama katika ukarimu. Anasema mmoja katika wanachuoni wa historia, siku alipokuwa mmoja katika watoto wa watawala wanahiji katika mji wa Makka, Hisham ibn Abdul Malik ibn Marwan kaja kufanya umra kama ni haji, katika siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia akawepo katika ile Al-Kaaba pale, mmoja katika wakarimu wakubwa waliojulikana katika dunia. Kila wakati anapotaka kwenda kuigusa Al-Kaaba, Hisham ibn Abdul Malik alikuwa anashindwa kutokamana na mawimbi ya binadamu yaliyokuwepo pale. Kila akitaka kwenda kuigusa Al-Kaaba inakuwa tabu, lakini mara anaona watu wanajikata pande wakitengeza njia kumwachia mmoja katika watu, anakuja pale anaigusa Al-Kaaba anavyotaka, anabusu, alafu anaondoka. Akitaka kuja tena, unajua kila anataka tena kuja, wanamwachia, anakuja anabusu, anaondoka. Hisham ibn Abdul Malik akashangazwa, mimi baba yangu mtawala Abdul Malik ibn Marwan, ndugu yangu mtawala Suleiman ibn Abdul Malik ibn Marwan, ndugu yangu mwingine mtawala, kazini yangu mtawala, hawa watu wote hawakuweza kuniachia mimi njia ya kuja kuibusu Al-Kaaba. Huyu anayefunguliwa njia yeye akabusu bila ya tabu nani? Sema man hadha, huyu ni nani kwani? Watu wanaulizana, watu wanasema hapa, wewe humjui yule? Anamjua, lakini akasema, kwa sababu akisema anamjua itakuwa kama amempa credit na atakuwa amemfungulia njia ya mambo mengi makubwa makubwa. Akajitia simjui mimi huyu. Pembeni alikuwepo mshairi wao, Shairul Amawi, anaitwa Farazdaq. Farazdaq akasema walakinni a'rifuhu, kama humjui mimi ninamjua huyu, nikueleze ni nani? Akamweleza kimashairi, akamwambia hadha alladhi ta'rifu albatha'u wat'atahu walbaytu ya'rifuhu walhillu walharamu hadha ibn Fatima in kunta jahilahu bijaddihi anbiya'u llahi qad khutimu. Hadha, huyu ni yule ambaye kama we humjui, hii Alkaaba inamjua, huu mji wa Makka wa hili na haramu unamjua, wote hapa wanamjua. Huyu ni mtoto wa Fatima, Mtume ni babu yake. Akasema maneno mwisho, akaja akasema idha raathu quraishun qala qailuha ila makarimi hadha yantahi lkaramu. Makuraishi wenyewe wakimuona huyu wanasema ukarimu wote unakomea pale katika nyumba ya Hawa, ule ukarimu ule unakomea pale, yani pale ndio nyumba ya ukarimu, ndio nyumba ya Mtume. Huyu alikuwa ni mjukuu wa Mtume, jina lake Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, akijulikana katika history kama Zainul Abidin. Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn, mwana wa Husayn, Husayn ibn Ali, Ali ibn Abi Talib, ndugu yake Bwana Mtume Muhammad. Huyu ndo kijana wao. Karimu.
Sikiliza maneno ya mwisho aliyomsifia, anasema katika ukarimu wake huyu bwana, ma qala la qattu illa fi tashahudihi laula tashahudu kanat laahu na'amu. Hajawahipo kusema no hata siku moja katika maisha yake, isipokuwa kalisema neno hilo la anapokuwa katika tahiyatu, anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah. Hajawahipo kusema no katika maisha yake. Unapokwenda kwamba yes, nahitaji neno nakupa no, amesema katika tahiyat. Na kama kusingekuwa na no, ingekuwa no yake ni yes. Ma qala la qattu illa fi tashahudihi laula tashahudu kanat laahu na'amu kilta yadayhi ghiyathun amma naf'uhuma yastawkifani wa ya'ruhuma adam wala kilta yadayhi, mikono yake yote miwili, ata ile kupeana, kilta yadayhi ghiyathun amma naf'uhuma, imeenea manufaa kwa watu, msaada mkubwa kwa watu. Yastawkifani wala yaruhuma adam. Ndugu zangu, nimesema nitasema mambo mawili, lakini naona nimejisahau. Jambo la kwanza nataka liponyoke katika mikono yangu, lakini itakuwa si vyema kama sijalizungumza hili la pili ili tumalize khutba yetu. Jambo la pili, kule Istanbul leo kunatokea tukio kubwa sana la kuirudisha Aya Sofia kuwa msikiti kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Ni nini Aya Sofia? Ukienda Istanbuli Uturuki, kama hujawahi kwenda Aya Sofia, ukaenda ukatalia ukatizama yale mandhar ya lile jumba pale, we bado hujaenda Uturuki. Jitahidi uende tena, uende ukaone Aya Sofia. Nitakupa kwanza mukhtasari mdogo wa historia, kwa sababu tujitambue sisi Waislamu tunatoka wapi. Bila ya history hatuwezi kunyanyuka, hatuwezi kuona mbele. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofariki aliacha maneno mazito akihusia au akitabiri au bwana Mtume akitanaba kwamba Konstantinia itakuja kufunguliwa, itakuwa dola ya Kiislamu. Kwa maneno yake hayo aliyoyasema yamesajiliwa katika history, la taftahunna au la tuftahanna Alqistantiniya, mtaufungua, mtaufungua. Anasisitiza mji au dola ya Konstantinia mtaijifungua, mtakuja kuifungua. Mtume anasema fala ni'ma al-amiru amiruha wa ni'ma al-jaishu hadha al-jaish. Akasema amiri bora, komanda bora, kiongozi bora ni huyo atakayekuwa katika jeshi hilo, na jeshi bora litakuwa hilo jeshi litakalokwenda kufutuhi na kufungua Konstantinia. Haya maneno ya hadithi ambayo Bwana Mtume Muhammad aliwahi kusema kabla ya kuondoka kwake ulimwenguni, ambayo baadhi ya ulama wamesahihisha wakaifikia daraja ya isnadi nzuri. Lakini pia sahaba waliposikia maneno haya kutoka kwa Mtume, kila mmoja alikuwa akijibidiisha angalau awe ni yeye huyo kiongozi bora atakayekuwa katika hilo jeshi bora litakalofungua Konstantinia. Na sio Konstantinia tu, Mtume aliwahi kusema pia katika hadithi akasema mpaka Rum au Roma mtakuja kufungua. Kila alokuwa katika masahaba alikuwa akitaka kuwa ni'mal amiru ni yeye. Na ukisoma historia yetu ya Kiislamu mwaka 53 Hijria, wakati wa kiongozi wa jeshi hili, liliundwa jeshi hili likiwa linaongozwa na Yazid ibn Abi Sufyan, Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan, mwanawe Muawiya, Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan, mwaka 53 Hijria. Leo tuko mwaka 1441. Huu ulikuwa mwaka 53 kutokea Mtume kuhama Maka kwenda Madina. Jeshi hili liliongozwa na Yazid ibn Muawiya. Ndani ya jeshi hili mulikuwa muna wale abadila wanne ambao wakati wa watu wa Maka wanaoita abadila, wote wanaanza jina lao Abdullah, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abdullah ibn Zubair. Abadila hawa walikuwa ni moto kwa ushujaa, kwa elimu na kwa hekima, walikuwepo katika jeshi hili. Ndani ya jeshi hili alikuwemo Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, mjukuu wa Mtume Hussein, baba yake Zainul Abidin Ali ibn al-Hussein. Ndani ya jeshi hili Alikuwepo mwenyeji wa Bwana Mtume Muhammad aliyempokea pale Madina, akakaa kwenye nyumba yake ya ghorofa. Nyumba ya ghorofa, nasema hivi kwa sababu nawatia shujaa Waislamu wajenge nyumba za ghorofa, kwa sababu hata masahaba walikuwa nazo nyumba za ghorofa, wala sio bid'a. Na mimi nasema kwamba maendeleo yalitoka kwao Waislamu. Mtume anaambiwa na Abu Ayyub al-Ansari ambaye ndo mwenyeji wake, Rasulullah, nyumba yangu ni hii, na mimi natoa opinion na rai, nenda kakae tabaka ya juu, ghorofa hiyo, mimi nitakaa chini, kwa sababu wewe ukikaa chini, mimi nikikaa juu naona kama na ukanyaga wahi, adabu hainipi. Wewe utakaa juu, mimi nitakaa chini. Mtume akamwambia la, mimi nitakaa chini kwa sababu wanaonizuru ni wengi, tabu ya kupanda na kushuka. Alhasil, huyu mwenyeji wa Mtume jina lake halisi akiitwa Khalid ibn Zaid, maarufu wake Abu Ayyub al-Ansari, alikuwepo katika hili jeshi. Kwa nini sahaba wakubwa kama hawa wanakuwepo katika jeshi ambalo linaelekea Konstantinia? Konstantinia ndo leo tunaoizungumza Istanbul pale makao makuu yake. Kwa nini? Kwa sababu anajua Mtume alisemaje, na huenda ikawa na mimi ndo mwenye kusifika katika ile hadithi, nipate sharaf ile na yashini zile pete ne'mal amiru, huenda nikazipata. Khalid ibn Zaid yumo ndani, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abdullah ibn Zubair wamo ndani. Hili jeshi lilifika mpaka katika ardhi hizo au mujawira wa ardhi hizo, na Mwenyezi Mungu alimwandikia shahada Abu Ayyub al-Ansari, amefariki katika ardhi hizo. Tizama, kutoka Madina mpaka Istanbul, mwenyeji wa Mtume kazikwa pale, na moja katika sharafu kubwa Waturuki wanaoiona kwamba amepata ni kuzikwa huyu mwenyeji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ardhi zao. Akausia kabisa kwamba na nikifa, maana vita vilivyokuwa vikali, sema nikifa nizikeni chini ya geti la Konstantinia, ule uzio nipate pale, nizikwe pale. Abu Ayyub al-Ansari akazikwa kweli pale, amekufa pale, na mpaka leo ukienda Istanbul kuna mji hasa mtaa wote umeitwa kwa jina lake. Na pale Bani Uthman, watawala wa Ottoman Empire, ndipo walipokuwa wakifanya marasimu zao za kutawazwa mtawala mpya anapokuwa pale katika masjidi ya Abi Ayyub ya Jami Abi Ayyub al-Ansari, kabla ya kuja Topkapi Sarai ambayo iko karibu na Aya Sofia. Historia inasema jeshi hili la Muawiya, mwana wa Muawiya, Yazid ibn Muawiya, halikuwahi kuja kufungua Konstantinia. Matokeo yake ndio alikufa Abu Ayyub al-Ansari katika mwaka huo tunaowazungumza. Mtu mzima hapo wanasema ni zaidi ya miaka 80. Vijana ni akina al-Husayn na akina Abdullah. Kuna jeshi la pili lilifanya muhawala wa kufika, kiongozwa na Maslama ibn Abdul Malik ibn Marwan. Hili jeshi mara mbili lilitaka kuingia Konstantinia likiongozwa na Maslama ibn Abdul Malik ibn Marwan, halikuwahi kufika huko kufanya yale ambayo walitaka kuyafanya. Mwaka 53 Hijiria. Tuhame sasa kutoka mwaka huo tuje mwaka wa 855, 855 Hijiria. Angalia gap iliyokuwepo hapo. Abu Ayyub anaingia Istanbul mwaka 53. Hii tunayoizungumza katika mwaka wa 855 kuzaliwa kijana huyu au kutawazwa kijana huyu. Hii ukitaka kulinganisha na tarehe ya kimiladi ilikuwa mwaka 1451. Tarehe yetu ya Hijiria 855 na kule 1451. Muhammad al-Fatih alianza kutawazwa kuwa kiongozi katika hii dola Uthmania tunayoizungumza mara kwa mara. Yeye ni mtawala au ni sultani wa saba kutoka kwa mwanzilishi wa dola hii Uthman ibn Artughrul mpaka kufika kwake, yeye ni sultani wa saba. Baadaye ndo anakuja Bayazid, na baada ya Yazid ndo Salim, na baada ya Salim al-Awwal ndo anakuja kijana ambaye watu wengi wamemjua Katika vyombo vya habari akiitwa Suleiman al-Qanuni au Suleiman Khan kama wanavyomsema. Huyu ni mtawala wa 10. Huyu tunayemzungumza sisi Muhammad al-Fatih ndiye aliyekuja kufungua Konstantinia. Wakati huu unaozungumza tarehe hiyo niliyokutajieni, anakuwa mtawala sultani katika Daulatul Uthmaniya. Umri wake ni miaka 22. Sijui vijana wa miaka 22 katika umri huu leo mna lipi la achievement ambazo mmelifanya? Miaka 22 tu. Baada ya kutawazwa miaka miwili tu baadaye, mwaka wa 857 ndipo alipoifungua Konstantinia hii tunayoizungumza hapo kwamba ndio dola ya Byzantine wakati huo, na hii ndiyo ilikuwa, anasema Napoleon au Napoleon katika mazungumzo yake kwamba Konstantinia ni asimatul alam, kwa uzuri wa jiji hili na fakhri yao ulimwengu. Anasema ikiwa watu watauliza capital city ya world, ya ulimwengu mzima ni nini, basi ilikuwa ni Konstantinia wakati huo. Kijana wetu huyu alikuja akafanya hisar, na kabla ya hapo walilitafuta kaburi la Abu Ayyub al-Ansari. Mwalimu wake akaota ndoto, kaoneshwa pahala ambapo kaburi hili lipo, akamtuma kijana wake Muhammad al-Fatih, akenda akalitafuta kaburi hili mpaka akalipata, akatoa vile, manake wa Rome na wa Europe wanajua kaburi lililopo, na waliandika kwa lugha ya Kilatini aliyezikwa hapa ni nani. Akalipata Muhammad al-Fatih kaburi la Abu Ayyub al-Ansari, na ndipo mnapoliona sasa hivi mkienda katika Uturuki pahala lilipo. Fatih huyu akaja akaufungua mji huu unwatan. Nalisema hili kwa sababu sasa hivi kuna sauti nyingi katika kila kona ya ulimwengu zinazungumzia kuhusu Aya Sofia. Kanuni za vita wakati huo, mji unapofunguliwa unwatan, na ukisoma sira kuna kufunguliwa miji silman, kwa salama, watu wanaingia katika miji, kuna negotiation kati ya wale watu wa miji wa pale na jeshi la pale, bwana mmekuja, lakini sasa tutapatana kuhusu 1 2 3. Kuna miji inafunguliwa hivyo, msiguse jambo fulani, msifanye jambo fulani, msifanye jambo fulani, kanuni zao. Lakini kuna vita vinatokea, miji inafunguliwa unwatan, sio silman, hakuna negotiation, vita kwenda mbele. Miji hii ina kanuni zake. Mji wa Konstantinia ulianguka katika vita baada ya hisari ya Muhammad al-Fatih, ukaanguka katika mikono ya Waislamu, ukafutahiwa, ukawa ni dola ya Kiislamu, na watu wote waliokuwa pale wanazijua hizo sheria zao wenyewe. Aya Sofia ilikuwa ni moja katika kanisa kubwa la Cathedral ya Orthodoxy miaka 800, kwa muda wa miaka 800 ni kathedralia ya Orthodox, ni cathedral. Lakini ilikuja miaka 500 ikawa ni msikiti, lakini baadaye 1934 ikabadilishwa na watawala waliokuwepo pale baada ya kuidondosha Daulatul Uthmaniya. Na Daulatul Uthmaniya imeanguka 1923. Ikifika 2023 kesho kutwa itakuwa inatimiza miaka 100 kutokea dola ya Uthmaniya ilipodondoka. Kutoka wakati wa 1934 mpaka wakati huu wa leo ikabadilisha ikawa museum, watu ndio wanakwenda kutalii pale. Imepita katika marahili hiyo. Sasa ninachokuzungumzia kwamba vipi ilikuja katika mikono ya Waislamu, Muhammad al-Fatih kwa kufungua na kuingia katika nchi ya Istanbul na kufanya hii iwe ni haki na milki ya jeshi lililoshinda pale katika nchi ile, kwamba ana haki ya kutasarrafa anavyotaka katika mumtalakati zote alizozipata pale. Lakini hakufanya hivyo Muhammad al-Fatih kama walivyo Waislamu. Kwanza alisikia watu wanakimbia katika ile miji, kwa sababu hii miji mbali na Muhammad al-Fatih kuingia hapa, ni miji ambayo ilikuwa na vita vya crusade kati ya Wakatholiki na Orthodoxy, vile vile waliingia hapa, yani ni kila mmoja alikuwa anapita. Muhammad al-Fatih akasikia watu wanakimbia, asema asikimbie mtu. Manasara waliokuwepo pale akasema rudini katika majumba yenu, kila mmoja awe na mali yake na nyumba zake na kila kitu chake, muko salama, hakuna atakayedhuriwa hata mmoja. Wenyewe wanasema tulivyoona tu imeshafunguliwa hii, Basi tumeweka tayari shingo zetu, tunajua kwamba tunakuja kuchinjwa, kwa sababu wanaambiwa Uislamu ni dini ya ugaidi. Shingo zetu ziko tayari, fanya unavyotaka. Muhammad al-Fatih akasema la aqarrahum ala mumtalakatihim wa amwalihim wa nufusihim, kama muko salama. Ndio maana ukisoma historia wenyewe wanakuambia tuna prefer kilemba cha Ottoman Empire kuliko heti zile za watu wa Europe ambazo zilitutesa sana. Anasema bora ya kilemba kile kilitupa heshima. Akasema na hii nyumba hii Hagia Sophia mimi naomba niinunue, mbali na kwamba ana haki kwa sababu ameifungua unwatan mji. Akasema deal, nataka niinunue tena kwa hela zangu mimi mwenyewe. Negotiation ikaenda, aqdu shirai Hagia Sophia ikaandikwa. Muhammad al-Fatih akainunua kwa pesa zake, tena sio pesa za serikali. Akainunua Hagia Sophia. Alipoinunua akaifanya ni wakfu wa Waislamu, ikawa msikiti, anatajwa Mwenyezi Mungu pale mara tano kwa siku, watu wanasali. Fatahawala ila masjid, miaka 500 ukawa msikiti. Baadaye ikaja ikabadilishwa kuwa kanisa, baadaye kuja kuwa mathaf katika karne ya 20, na sasa imerudi tena kuwa msikiti. Kuna watu hawapendi hivyo. Nikukumbusheni kidogo tu kwamba Waislamu wana misikiti mingi sana. Ukielezwa leo ilivyobadilishwa huwezi kuamini. Misikiti ya Europe, Muhammad al-Fatih hajafungua Istanbul peke yake, kafungua Serbia, Croatia, Slovenia, Maldives, Jabal Aswad ambayo anaita Montenegro, nini, Serbia, Croatia, Ukrania, Georgia, Albania, Austria. Hizi nchi zote hizi Waislamu waliingia na zilifutahiwa na kulikuwa na misikiti. Usiulize misikiti iliyo Palestine, usiulize misikiti iliyo Spain ambayo Waislamu walikuwa pale miaka 800. Kule kuna jami ya Qurtuba, Cordoba, kuna jami ya Ishbilia, Sevilla, kuna jami Andalus zipo pale, Granada au Granada, kote kuna misikiti. Misikiti mingi imebadilishwa imekuwa makanisa, na kuna misikiti katika sehemu ya dunia imebadilishwa imekuwa night club, na kuna misikiti ni madanguro hasa, unaenda watu wanauziana sex, na kuna misikiti imekuwa mazizi ya ng'ombe na mbuzi, wanafugia watu mbuzi, mpaka leo ipo. Kama kuna watu wanajua haki za binadamu kweli, wangezungumza kwanza kuhusu msikiti unakuja ukafanywa night club, at least tungefahamu. Lakini msikiti ulikuwa msikiti watu wanasali, ukabadilishwa kuwa mathaf museum, leo umerudi kuwa msikiti. Na by the way, sisi tulikuwa tukienda, mimi nimeenda Hagia Sophia mara mbili kama si tatu, unakata ticket ndio unaingia pale. Sasa hivi utakuwa unaingia bure kwa sababu msikitini hakuna tena kutozwa hela. Ni mahala anaabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini nafsi ya mtu inachukia? Kwa nini? Na document zote zilizokuwa zinaonyesha huyu mwana alinunua zipo, pamoja na kwamba alikuwa na haki ya kuzichukua kama mshindi, lakini kumbe naye alinunua. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala watu wanasali pale salatul jumua. Congratulations kwa Rajab Tayyip Erdogan, mheshimiwa rais wa Turuki, kwa kitendo hiki alichokifanya, na Waislamu wote ulimwenguni hanian. Na hili abadan wala sio uchochezi wala uchokozi. Historia isomeni, iangalieni. Kama ni uchochezi mkubwa ni watu kubadilisha msikiti wakaufanya danguro au wakaufanya vitu vya kufugia kama mbwa na nguruwe na vitu vinginevyo. Mwenyezi Mungu insha Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i al-lagwi wa fuduli al-khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, Waalamu anna Allaha amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bimtihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyi rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Haydar wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'ana a'da' ad-din. Allahumma shattit shamlahum, Allahumma mazziq jam'ahum. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil janna wan najata minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.